Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niseme kwamba hali ya mabwawa yetu ni nzuri na hali ya ufuaji umeme kwenye mabwawa hayo ni nzuri. Na kwa ujumla mabwawa yetu sasa hivi yana maji ya kutosha, na mara nyingi imesikika labda mabwawa yale TANESCO wanafungulia maji na kadhalika. Swala la kufungua maji sio swala la TANESCO kuamua, ni swala ambalo linaamuliwa na hali halisi ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, kama kuna mvua nyingi za kutosha, lakini miundombinu yetu imesanifiwa kuangalia kwamba maji yana kiwango cha juu kabisa ambacho tunaweza tukahifadhi, lakini yanapozidi, hata usanifu umeonyesha kwamba tuna njia ambazo tunazitumia kama kuruhusu yale maji yapite, yanaitwa spillway gates, na kuna gates. Kwa wengine ambao wamefika Julius Nyerere umeona kuna kama gate 7. Hiyo tunafungua tu pale ambapo maji yamezidi. Na tunapofungulia yale maji ni katika kulinda miundombinu ili miundombinu iwe salama, lakini vile vile maji yanapofunguliwa yanafunguliwa kwa udhibiti kiasi kwamba yasilete uharibifu wote chini ya bwawa hilo. Kwa hiyo swala hilo ni swala ambalo linatokea tu kwa nadra sana na mara chache. Inaweza kutokea baada ya miaka 10 au baada ya miaka 5 kutegemea na hali ya mvua ya wakati huo. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi hali ya mabwawa yetu ni nzuri, maji yanaingia vizuri tu na hatujaanza kufungulia, lakini kama yatazidi, mfano kwenye bwawa la Mtera tubakiza kama sentimita 4 tu. Kama yatazidi tutaangalia namna ya kuyadhibiti kwamba yanayoingia na yanayotoka yaweze kuwa sawia, ili basi maji yetu tuyabakize mengi na tuyatumie kwa muda mrefu.
Katika presentation yako pia umezungumzia hali halisi ya umeme tulionao, tunao kiasi gani na mahitaji halisi ni kiasi gani?
Umeme wetu ni wa kutosha kabisa. Grid yetu uwezo wake ni megawatt 1604, lakini uwezo wa juu kabisa ambao umefikiwa, ambao ni ilikuwa tarehe 22 Disemba mwaka jana, ni megawatt 1180. Kwa hiyo ukiangalia ukitoa 1600 na 1180 ni karibu megawatt 400 ambazo zipo za ziada. Lakini zaidi sana kuwa na ziada hii haitoshi, ndio maana tunatekeleza mradi mkubwa wa Julius Nyerere, tuwe na ziada kubwa. Lengo ni kwamba mpaka mwaka 2025 tuwe na angalau kiwango cha chini sana iwe 5000, ili kiwango chetu kikipanda kufikia megawatt 1800 kama ni matumizi ambayo yatakuwepo, basi tuwe na umeme wa kutosha, lakini ziada tuuzie na nchi zingine ambazo zinatuzunguka.
Na vyanzo vyetu kwa sasa ni vipi ambavyo tunavitegemea sana?
Vyanzo vyetu vikubwa tunavyotembea tegemea sasa hivi ni maji ambayo ina asilimia zisizopungua 36, alafu ukija upande wa gesi asilia ni asilimia 57, na iliyobaki inachangiwa na mafuta pamoja na tunga motaka.
Kuna ule mkakati wa kupunguza matumizi ya uzalishaji wa umeme wa mafuta, hii ikoje?
Sasa hivi na mikakati mikubwa sana. Mfano kuna mikoa kama mitatu ambayo bado haijaungwa kwenye gridi ya taifa ambayo ni Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa. Lengo kubwa ni kwamba mategemeo kutokana na mpango kazi kwamba ifikapo mwakani tuwe tumeshaunga mikoa hiyo na gridi ya taifa, na kazi inaendelea ya kujenga miundombinu ya usafirishaji umeme kutoka Tabora kwenda Kigoma kupitia Urambo, Kaliua, Nguruka mpaka Kidahwe, lakini vile vile kutoa umeme Tabora kupitia Sikonge, Ipole, Inyonga hadi kufika Mpanda. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii mitambo ambayo inatumia mafuta iweze kuzimwa na kuokoa fedha nyingi za shirika. Umeme wa upepo na umeme wa jua, sababu tuna umeme huu wa nishati jadidifu kama jua, upepo. Shirika limeshaanza, lilitangaza zabuni hiyo kwa mwaka jana, na tathmini ya kina imefanywa na bado tunaendelea kuwapata wale ambao wanaweza wakazalisha umeme huo. Kimsingi shirika kama shirika halijihusishi moja kwa moja, hii itakuwa ni wazalishaji binafsi katika kiwango ambacho tutakubaliana kwamba ni kizuri na wafanyabiashara watafanya biashara zao, lakini sisi upande wetu kama shirika na Watanzania tutakuwa tunapata umeme wa bei nafuu.
Alafu mhandisi, samahani, kulikuwa kuna malalamiko huko nyuma, umeme ukikatika mvua sijui bibi yangu. Hayo malalamiko kwa sasa TANESCO mnaendelea kuyapokea ama hamyapokea? Na kama mnayapokea
Msingi TANESCO tumeboresha huduma yetu vizuri sana. Tumeboresha huduma hasa umeme katika miji yetu yote na katika hata wilaya zetu zote kwa kuboresha miundombinu ya usambazaji umeme na vivyo kuboresha vituo vyetu vya kupoza umeme. Kwa hiyo malalamiko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na kama yapo yale madogo basi tutaka tuyamalize kabisa, lakini tuweze kupata ushirikiano pia wa wateja wetu. Kama kuna tatizo lipo katika eneo ambalo inawezekana hatulifahamu, basi wananchi wasinyamaze kimya. Lengo letu ni kwamba TANESCO tunataka mteja asikose umeme, na ili asikose umeme tunahitaji basi mashirikiano haya kwa maeneo ambayo hatuwezi kuona, kwa sababu TANESCO imesambaa nchi nzima kwa wilaya zake, kwa vijiji na vitongoji. Ukiangalia miradi yetu ya REA awamu ya kwanza, ya pili, sasa awamu ya tatu naenda raundi ya pili, ni vema tuhakikishe kwamba miundo hii hapa kwanza inalindwa. Miundo hii inajengwa kwa hela za Watanzania, walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kulinda miundombinu hii. Sasa kama inatokea labda huko kwenye vijiji, huko kwenye misitu, labda wachoma moto, nguzo ikaanguka, umeme lazima utakatika. Lakini sio kwamba kuna tatizo kama umeme haupatikani, hapana. Tupate taarifa hiyo, tubadilishe hiyo nguzo au kitu chochote ambacho kimetokea ili huduma irejee katika hali yake ya kawaida.
Asante sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.